Tumekutana hapa katika ghala la DKT International ambao wamekuwa ni wadau wakubwa sana wa Wizara ya Afya na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Moja jambo kubwa ambalo pia wanalifanya tumekwishaona, watatusaidia vifaa tiba, lakini pamoja pia na vifaa vingine vingi ambavyo mganga mkuu wa mkoa anavifahamu kitaalamu. Pamoja na haya, mimi nimehamasika kuja kupokea msaada huo au kuja kupokea donation hiyo kutoka kwa management ya DKT International. Ni kampuni ambayo imeanza kufanya kazi muda mrefu, lakini zaidi pia ni kampuni ambayo imekwisha fanya donation nyingi, na zaidi katika kuhakikisha kwamba afya ya Watanzania na hasa katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika nchi inapungua. Mchango huo ni mkubwa na hasa katika kuelekea katika ajenda kubwa alionayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na marais wa bara Afrika kuhusu kulinda, kuhusu kudumisha na kuhusu kuiendeleza rasilimali watu. Nanyi mtakumbuka muda mchache uliopita marais wa bara la Afrika walikutana hapa kwetu Tanzania kujadiliana kwa kile kilichoitwa Human Capital in Africa na namna pia tunavyoweza kutumia human capital katika kutransform maendeleo ya taifa letu. DKT International pamoja na mwamko wake mkubwa sana wa kufanya donation hiyo, ni dhahiri kwamba wanaunga mkono juhudi kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoifanya katika kujenga vituo vya afya, zahanati, hospitali, lakini zaidi pia juhudi yake kubwa katika kunusuru maisha ya mama mjamzito, mtoto pamoja na mengineyo yanayoambatana na hayo. Mtaungana nami kwamba moja vifaa vitakavyogawiwa hapa ni pamoja na delivery beds, ni pamoja na surgical beds ambavyo ni vifaa tiba vinavyouzwa au vinavyopaswa kununuliwa kwa gharama kubwa sana, na pengine kwa bajeti ya Wizara ya Afya peke yake pengine isingalikuwa rahisi kufikia adhima hiyo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana DKT management wote kwa ujumla, na kwamba na wengineo wawe na moyo kama huu ili tuendelee basi kwa namna moja ama nyingine kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna miradi ya afya hapa ambayo inaendelea kujengwa si chini ya bilioni 52. Ni miradi ambayo imetawanyika katika vituo vya afya, zahanati, hospitali na vitu vingine vinavyoambatana ama vinavyolingana na hayo. Lakini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam pia tuna wadau wengine ambao sio serikali ambao na wao wameendelea kutoa msaada mkubwa sana katika kujenga vituo vya afya, kujenga hospitali na pengine hata kuwa na hospitali kubwa zaidi zenye hadhi kama za hospitali zingine kama za Muhimbili. Na kwa mantiki hiyo, mchango mkubwa ambao DKT wameutoa leo ni mchango wenye thamani kubwa, na nitoe wito kwa wenzangu wa Ubungo chini ya mkuu wa wilaya ndugu yangu Hashim Komba pamoja na wilaya ya Kigamboni inayoongozwa na Mheshimiwa Halima Bulembo kwamba vifaa hivi vikatunzwe, lakini zaidi pia wananchi wakawe mashahidi ili kuwa kielelezo muhimu kwamba DKT wamemuunga mkono kwa sehemu kubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudoneti vifaa tiba pamoja na mambo mengine hayo yanapatana hayo, ili kuhakikisha kwamba sekta ya afya katika mkoa wetu inajiimarisha si tu kwa rasilimali watu, lakini pia katika vifaa tiba na hata madawa yenyewe.
Naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia neema ya uhai hatimaye tumeweza kuifikia siku ya leo. Lakini mbili, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila kwa namna ambavyo ameendelea kujenga mahusiano na sekta binafsi na wadau mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na hatimaye tunaona kwamba kazi kubwa anayoifanya ya kujenga mahusiano imeanza kutuletea tija kupitia sekta ya afya. Na nitumie fursa hii pia kuishukuru sana ofisi yake kupitia kwa RMO yetu kwa namna ambavyo ameendelea kuwa mdau muhimu wa taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na masuala mbalimbali ya afya.
Na hatimaye leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaona wenzetu hawa DKT International ambao wameamua kuweza kumshika mkono Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya afya. Leo tumepokea vifaa tiba hapa kama ambavyo tumekabidhiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye naye amekabidhiwa na donors hawa ambao wamempatia vifaa hivi. Kwetu sisi kama wilaya ya Ubungo lakini pamoja na wilaya ya Kigamboni inakuwa ni sehemu ya faraja kubwa sana kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi kubwa kwenye eneo la afya. Nikitolea mfano wilaya yetu ya Ubungo tuna vituo vingi vipya vinahitaji vifaa tiba. Tuna zahanati kule Kinzudi inahitaji vifaa, tuna zahanati Temboni, tuna zahanati Msingwa, tuna kituo cha afya Makuburi, lakini pia tumefanya extension kwenye hospitali yetu ya Sinza Palestine na maeneo yote haya pamoja na jitihada za serikali za kutuletea fedha kwa ajili ya vifaa tiba, vifaa hivi ambavyo tumevipata leo vinakwenda kuongezea kwenye kuwahudumia wananchi wetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana CEO wa DKT International pamoja na management yote, lakini kubwa zaidi ni mshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa ya kuimarisha mahusiano na wadau wetu. Tunaahidi ya kwamba vifaa hivi vitakwenda kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa na vitawafikia wananchi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya zetu mbili, wilaya ya Kigamboni pamoja na Ubungo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.